Sasa unaweza ukashangaa kwamba mmoja alikuwa anaatendi kesi akitokea nyumbani, kwamba baada ya kutuhumiwa labda alipewa dhamana akaruhusiwa kukaa nyumbani, kwa hiyo akawa anakuja kusikiliza kesi akitokea nyumbani. Lakini inawezekana mwingine yeye akawa alikuwa anakuja kuatendi kesi akitokea mahabusu, kwa maana kwamba hakupata dhamana. Baada ya kwamba ametuhumiwa hakupata dhamana, alipelekwa akae mahabusu. Kwa hiyo anatolewa mahabusu kuja kusikiliza kesi. Ile kesi inapofika mwisho, bila kujali imechukua muda gani, lakini inapofika mwisho na hakimu anaposoma hukumu, inaweza ikatokea kwamba yule ambaye alikuwa anatokea nyumbani kuja kusikiliza kesi, baada ya hukumu ile hukumu ikamtia hatiani. Maanake utashangaa hata kama alikuwa anakuja mwenyewe kuja kusikiliza kesi, lakini baada ya kwamba hukumu ile imekuwa ni